Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana Safi Online? Tuko hapa na moja ya video. Video hii inamuhusu Diamond Platnumz akiwa na Zuchu wakiwa A Town, yani Arusha, wakiwa kwenye VIP party. Moja ya video hii imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya hiki alichokifanya Zuchu kwa Diamond Platnumz. Hakika ni video ambayo mashabiki wanadai ni weka mbali na watoto. Diamond na Zuchu wamekuwa kwenye matukio mbalimbali, mara washikane vichuchu, mara wafanye hiki, mara wakisi. Lakini kwenye moja ya video hii ni video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, video ambayo inamhusu Diamond Platnumz wakiwa kwenye VIP party huko Arusha. Video hii inaonyesha matukio mbalimbali ambayo yanawahusu Diamond na Zuchu wakiwa huko Arusha kwenye VIP party. Sasa moja ya video yenyewe ni hii hapa. Hebu tuitazame video hii, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo. By the way, ni video ambayo Zuchu na Diamond Platnumz watu wameanza kujiuliza maswali mengi, walitaka kufanya nini hiki? Zuchu alitaka kumfanya nini Diamond Platnumz? Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kuhusiana na matukio haya ambayo yanaendelea kwa wapenzi hawa, wapendanao hawa. Huyu hapa akaja akasema kwamba he, huyu si ni Zuchu jamani, au mimi naona vibaya, nyinyi nimeumbuka, hawa wanajua kuniumiza kichwa. Zuchu na Diamond Platnumz wanajua kuwaumiza vichwa mashabiki zao. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema, na bado hatujaona na tutaendelea kuona mengi mpaka mwaka huu uishe. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akasema, bado hujasema, yani mpaka useme. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu akaja akasema kwamba wanataka kufanya nini sasa, watoto tuko macho, wasubiri tulale jamani. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Wanataka kufanya nini wakati watoto bado wapo macho? Wasubiri watoto walale wafanye ya kwao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ni mmoja tu Tanzania hii, Zuchu ni mmoja tu Tanzania hii. Akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini warembo karibuni kwa mambo matamu, msipitwe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bado hamjasema mpaka mseme, na akaweka emoji za kucheka. Lakini mbona kama bwana ni bwana mashuhuri hivi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba yani hapo alivyokaa hata akiambiwa amnyonya atakubali tu. Unaambiwa Zuchu yani alivyokaa hapo, hata akiambiwa afanye jambo fulani hivi lazima akubali tu, sijui ni kwa nini sasa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani bora nyie mnaumizwa vichwa, mimi jamani, huku ninacheka huku ninalia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na bado wambea raundi hii lazima mkome kabisa, Zuchu jibambie tu bwana yako Simba. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuhura na wanasibu tunataka nini tena hapo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema jamani, hawa watu wamezidi. Ndio maana Miriam Odemba anakemea sana vitendo hivi, yaani Zuchu na Diamond Platnumz kwa vitendo hivi ambavyo anaendelea kuvifanya kwa nyadhifa ambazo wapo. Hawa ni kioo cha jamii, ni watu ambao wana watu wengi sana nyuma yao. Vitendo hivi ni vitendo vya faragha. Watu wanadai ni vitendo hivi ni vitendo vya faragha. Haipaswi wavifanye hadharani kwa sababu wana watu wengi sana nyuma yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo ndo unaposikia mtu anakula mchana na usiku.
Ukimwaga unapigwa, ukiamka unapigwa tukio. Hapo ndio nasikia mtu anakula mchana na usiku. Ni moja ya video ambayo ni video nyingi hizi, lakini video hii inaendelea kuwashtua watu wengi na kila mmoja amekuwa akizungumzia la kwake kuhusiana na hiki kinachoendelea. Sasa maoni ni mengi kinomanoma, na wewe nakusi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi kwa hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii baada tu ya Zuchu kufanya aliyoyafanya Diamond Platnumz huko Arusha, na wambea wengi wameendelea kuizungumzia tukio hili. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.